Nyie wote mnataka kufunguliwa wawili. Naomba tuketi. Nyie na mtoto wako. Roho leo nayo.
Amina. Amina.
Roho leo nayo mama. Ndio roho mtoto wako alio nayo. Na roho watoto wako watakaokuwa nayo. Unanisikia?
Nakusikia mtumishi.
Unanisikia?
Nakusikia.
Mapepo yalokaa ndani yako yanatokaga kwako, yanaenda kwa huyo mtoto wako. Yakitoka kwa huyo mtoto wako, yanaenda kwa yule mtoto wako mwingine.
Ni kweli.
Ni kweli baba.
Unanisikia?
Ni kweli.
Haya mapepo kwako hayataki uishi na nani? Na mwanaume.
Na mwanaume.
Na kwako pia haya mapepo hayataki uishi na mwanaume.
Ni kweli. Na kwa mdogo wangu hivyo hivyo na yeye.
Kwako wewe, kwako
Mimi.
naona kuolewa mara tatu.
Ni kweli.
Naona kuolewa mara tatu.
Ni kweli mtumishi.
Lakini ndoa zinazoeleweka ni mbili.
Ni mbili.
Hii moja kukaa muda mrefu.
Kweli.
Ulikaa miezi 6.
Kweli mtumishi.
Miezi 6.
Prophesy, man of God.
Eh?
Ni kweli mtumishi.
Miezi 6 ukatoka.
Nikatoka.
Miezi 6 ukatoka.
Kweli mtumishi.
Na wewe unanisikia?
Ndio, ndio.
Ninaona na utafikisha ndoa kama mama yako alivyofikisha. Kwako wewe utaenda mbili.
Ndio, nimeolewa mbili.
Prophesy, man of God. Deepest special prophet.
Na mdogo wako naye ataenda mbili.
Saizi ana mmoja tu.
Mapepo yaliyoko ndani yako yakitoka kwako
Msaidie mtumishi.
Msaidie mtumishi.
yanaingia kwa huyu, yakitoka kwa huyu yanaenda kwa yule, yakitoka kwa yule yanarudi, yanatembea hivi.
Msaidie nabii.
Ni kweli na yeye anahangaika kama sisi hivi hivi.
Msaidie nabii.
Yanatembea.
Nisaidie nabii.
Njooni. Ngoja uone. Ngoja uone. Naomba huduma yenye nguvu hapa. Out! Toka nje. Nyanyue. Wewe nani? Kazi yako nini hapa?
Hatutaki olewe, hatutaki olewe kabisa.
Hamtaki olewe.
Hatutaki olewe kabisa.
Hamtaki olewe.
Hatutaki, hatutaki olewe, hatutaki kabisa yani, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Hatutaki.
Huyo ndo mwanaume.
Hatutaki. Hatutaki.
Hiyo kamba mliounganisha kwa huyo kwake,
Maana akiolewa huyu atakuwa tajiri sana huyu, ataendesha magari, atatutesa. Hatutaki. Hatutaki. Hatutaki.
huo mnyororo mliomuunganisha na mtoto wake wa kwanza na mtoto wake wa pili uanze kukatika. Nimesema wenye nguvu yaliyopo, angalia. Naomba wenye nguvu hapo, waliopo kwa huyo hapo. Waliopo kwa huyo hapa, lazima wawe makali. Kwa sababu gani? Lazima wawe makali kwa sababu gani? Ndio wa kwanza. Ndio maana yake Jumamosi hapa anahitaji wanawake na kizazi chao. Haleluya. Kama unaweza kuja na watoto wako sawa, kama utaweza kuja na watoto wako utakuja na picha zao, majina yao. Wakati wa maombi utaweka jina lako au picha yake, au kama utakuwa naye utamshika, au kama utakuwa ni picha tu utaweka kwenye tumbo lako. Nataka wanawake Jumamosi tufunguliwe nyie na watoto wenu na kizazi chenu. Na siku hiyo nitaombea wanawake wote. Nyanyue huyu. Huyu hapa lazima awe na nguvu kubwa isiyokuwa kawaida. Kwa sababu gani? Roho ambazo zinakaga kwa mama na baba huwa nini? Shimo la mapepo yale ya roho zote zile chafu zinaenda kwa mtoto wa kwanza. Mfano, huyu ni mama. Na zinaendaje? Huyu ni mama na mtoto wake wa kwanza ni wa kike, zinaendaga zote kwa huyu hapa. Kama mtoto wake wa kwanza ni watatu, mtoto wake wa kike ni watatu, ndio huyu ndo anakuwa wa kwanza kwa mama. Kwa hiyo roho zote za mama zinaenda kwa nani? Kwa yule mtoto ambaye anafungua tumbo kwa wa kike. Na roho za baba huwa zinaenda kwa mtoto wa kwanza wa kiume. Na kuna wakati zinaenda zote kwa mtoto wa kiume na kwa mtoto wa kike. Hii inaitwa ibada ya unabii na kufunguliwa. Nyanyue. Sasa huyo hapa shida ni inatokea kwenye ndoa akiwa amefungwa hivi, akiwa kwenye ndoa, akiwa kwenye nini? Kwenye ndoa.
Yaani yeye siku zote ni mtu wa kupigana tu daima ili aweze kukaa kwenye ndoa. Hey! Hey! Wewe! Hey! Kazi yako nini hapa? Naachilia moto mwili mzima, lazima uzungumze. Kazi yako nini hapo? Na huyu hapa asipoweza kusimama vizuri na Mungu, inatoka kwake inaenda kwa mtoto wake wa kike. Na kwa mtoto wake wa kike inaenda kwa mjukuu, ambao ndo mjukuu wake sasa, ambao ndo mtoto yule mtoto. Na inaenda kwa vitukuu. Ndio maana yake nasema unataka uje ufunguliwe wewe na kizazi chako. Juma ngapi? Jumamosi hapa. Jinsi ninavyohesabu 1 hadi 3. Huu muunganiko katika jumla. 1, 2, 2, 3. Jesus name. Jina la Yesu Kristo. Mama nani? Mama nani? Natoa mama nani? Mama Joshua, simama. Umefunguliwa.
Asante mtumishi.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nani? Anaitwa nani yule? Anaitwa nani?
Ana.
Ana.
Ana Dorcas.
Umefunguliwa.
Amina.
Njoo. Mtoto wako ameanza kuaje?
Ana kiburi.
Eh?
Ana kiburi, ukimfundisha hataki kusoma. Ana kiburi kikali sana.
Kana miaka mingapi?
4.
Miaka 4.
Ndio.
Wa kike?
Akifika kanisani anasinzia tu.
Wangapi wa kike wa kiume?
Wa kike.
Anasinzia tu.
Ndio. Ndio ukimwambia soma hapa ana kiburi sana. Hataki kusoma.
Eh?
Naomba niseme neno nabii.
Eh.
Huyu mtoto nilikuwa nalala naye usiku. Nikilala naye nakuta ameshageuka, sijui anakuwa mweupe kama zeluzelu. Nikilala hivi yuko hapo ananipiga mateke hivi.
Yule mtoto kamlete mtoto
Naamka, ni mtoto vipi? Nikilala tu kidogo ananipiga mateke hivi tumboni. Nakuta yani amekuwa kama Mwarabu. Sema huyu mtoto vipi? Mbona simuelewi?
akawa Mwarabu
Anakuwa kama Mwarabu wewe hivi usiku nikimwangalia. Yaani kama mara 4 hivi nikamwambiaje mwanangu leo tumpeleke kwa mtumishi huyu mtoto mimi mbona amenishinda. Baadaye tena usiku
usiku wa leo.
wa leo nikamkuta tena yani amebadilika. Nikaanza kukemea, nikakemea, nikaomba, nikaomba. Baadaye akaamka akacheka akaendelea kulala.
Dada njoo.
Haingii huyu. Haingii kabisa, ni mtoto mdogo lakini Sunday haingii hataki.
Ukimuingia
Pili alikuwa analia, alikuwa hataki.
dada njoo, njoo dada. Wow, dada. Mtoto hana shida, bali alichovalishwa ndo kina shida. Mtoto ana nini? Bali alichovalishwa ndio maana yake Jumamosi nataka tufunguliwe sisi na kizazi chetu wanawake. Ni Jumamosi saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni. Njoo na kizazi chako. Kilete kizazi chako. Ufunguliwe wewe. Umeona hapa? Mama amefunguliwa, kizazi chake kimefunguliwa, mama amefunguliwa yeye mwenyewe pia na kizazi chake ndio hicho hapa. Dada, jambo.
Sijambo.
Cheki mtoto mzuri kama huyo hapa. Jambo dada.
Sijambo.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas.
Dorcas. Wow. Cheki mtoto alivyo mzuri. Ni mzuri sana. Kwa sura nje mzuri. Lakini kinachofanyika ni nini? Ni zile roho ambazo ziko kwa bibi, kwa mama, zimekuja kufanya kituo hapa. Kwa hiyo ndo atakuwa balaa kuliko wote hao. Ndio maana unahitajika kufunguliwa wewe na kizazi chako. Wewe na kizazi cha kwako. Sema katika jina la Yesu
Jina Yesu.
nafunguliwa
Nafunguliwa
na kila roho ya bibi yangu,
kila roho yangu,
roho ya mama yangu
roho ya mama yangu niachie.
iniachie. Kiburi, Kikae mbali na mimi
Iwe na mimi.
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Funga macho yako nikuombee. In the name of Jesus. Roho ya bibi yako, roho ya mama yako isikae ndani yako. Unasema usiku anakuwa nini?
Yaani mtakuwa mmelala hivi, mmepitiwa usingizi. Yaani nakuta anakupiga mateke, akikupiga teke hivi unashtuka unaamka. Ukiamka unakuta amebadilika sura. Yaani amekuwa mweupe kama mara tatu hivi.
Nani mweusi? Nani mweusi?
Nikamwambia mama, huyu mtoto mbona simuelewi hivi kila siku mbona anabadilika? Akaniambia wewe labda ndoto tu. Nikamwambia hizi sio ndoto, ni kweli.
Maana yake ndio uhalisia wa ulimwengu wake wa kiroho ambao mtoto amefanyaje? Ameachiliwa. Sasa mtoto kama huyo hapa sio tu kuombewa, ila anahitajika kukuzwa katika njia ya kimungu ili kumtoa kwenye reli, kwa sababu tayari ameshamuingiza kwenye reli ya kipepo. Ili kumtoa kwenye hiyo reli inatakiwa mtoto akuzwe katika njia ya Mungu, sio tu kuombewa. Njia ya Mungu ili ajifunze neno la Mungu, ile roho ya uharibifu iende ikimtoka siku hadi siku akikua. Sasa wazazi nyie mnachokifanya, nyie ni kumleta tu ng'ombe na Frank amwombee tu. Angalia kinachofanyika ni nini? Kuna kitu cha mfumo wa kiroho. Sema mfumo wa kiroho. Mfumo wa nini? Mfumo wa kiroho ukishatengenezwa kwa mtu kuanzia akiwa mdogo mpaka kuja kumuondoa kwenye huo mfumo, ni kama mtu ambaye ametengenezewa, ni kama treni iliyotengenezwa kutembea kwenye nini? Kwenye reli. Mpaka uitoe treni kwenye reli, mpaka uiangushe au itafute njia ya kuiondoa. Sasa inatakiwa huyo hapa sasa ameshatengenezwa mfumo, tumwangushe, tumtoe kwenye hiyo njia, tumuingize kwenye njia nyingine. Ukimtoa kwenye hiyo njia pasipo kumuingiza kwenye njia nyingine, atarudishwa pale pale. Ni kama treni ambayo imeangushwa alafu ikasimamishwa kwenye njia yake, inaendelea kutembea kwenye nini? Kwenye njia yake. Sasa itakuwa itolewe kwenye njia yake, itengenezwe njia nyingine. Haleluya. Ndio maana haitoshi tu kuja kuombewa hapa, bali tengeneza system ya kuja kukaa na kujifunza na kumjua Mungu kwa undani zaidi. Haleluya. Haleluya. Nainua juu, tusome juu, tuimbe wimbo. Mikono ya